Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Kuna maelekezo nataka nikupatie kwa habari ya kuendelea kushinda katika maisha yako, kuendelea kuongezeka, kuendelea kukua. Kuna kanuni ambazo nataka nikupatie na ni kanuni za kiroho kabisa ambazo zitakusaidia katika maisha yako yote, kama unahitaji kukua ama unahitaji kuendelea katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Zingatia sana hizi kanuni. Ni kanuni za kiroho na Roho Mtakatifu ameziachilia kwa sababu anajua kabisa ni nani anatakiwa kupata huu msaada. Anajua ni nani kabisa amekuwa akikwama mahali, ni nani amekuwa anashindwa kuendelea mbele, na ndio maana somo hili limekuja. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ni kitu cha muhimu sana kuwa makini, kuwa makini na vita ambazo zinakuja kwenye maisha yako, kuwa makini na vita zinazokuja kwenye maisha yako. Unajua tuko duniani na ni kama tupo kwenye uwanja wa mapambano. Mapambano ni mengi sana ambayo yanaendelea. Linaweza likatulia hili likaibuka lingine, linatoka hili linaanza lingine. Yesu alijua haya yote na akasema kabisa, ulimwenguni mnayo dhiki. Manake ulimwenguni changamoto zipo, ulimwenguni vita zipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika ulimwengu wa mapambano, ulimwengu wa mapambano. Mara zote, okay, Roho Mtakatifu kuna kitu anaelekeza. Mara zote unapotaka kuachieve something, kuna kitu unakitaka kwenye maisha yako, ni lazima ujue wazi kabisa ya kwamba kina umiliki hicho kitu. Hicho kitu kinatawaliwa na kumilikiwa na mtu mwingine, ama na ulimwengu mwingine, ama na madhabahu nyingine. Kwa hiyo ni lazima vita fulani ihusike ili uweze kupata. Vita ziko kwenye maeneo mbalimbali. Nazungumza kwa habari ya vita makazini, kwa ajili ya watu tu kupata nafasi fulani. Watu wamekuwa wakishindana sana. Wakati mwingine hizi vita zinaenda mpaka kiroho zaidi. Watu wanaamua kufuatilia vitu fulani vya kiroho ili kumwangusha mtu fulani, labda asiendelee kuwa bora, labda atoke kwenye hiyo nafasi ama atolewe kwenye hiyo siti ili mwingine aweze kuingia. Vita ziko kwenye biashara ili mtu mmoja aweze kuuza vizuri, aweze kudominate eneo lile la biashara, aweze kumtoa mtu fulani na yeye aweze kukaa. Nataka nikwambia kwamba hautakiwi kuwa mtu wa kawaida, hautakiwi kuwa normal person katika maisha tulionao sasa hivi. Yaani tunaishi katika maisha ya vita, asikwambie mtu. Ukiendelea tu kuwa vuguvugu, ni mtu tu wa kawaida, yaani haijulikani wewe ni nani, uko upande gani, utaendelea kupigwa kila siku na machozi yako ya huzuni hayatakoma kwenye macho yako. Maanake utakuwa ni mtu wa kulia kila itwapo leo, kwa sababu kila vita inayoinuka imekuwa ikikupiga. Na wakati mwingine sasa, kwa bahati mbaya zaidi, tumekuwa tukipambana na sisi kwa kila vita ambayo inainuka. Tumekuwa tukipambana, yani inatokea vita huku unainuka unapambana nayo, inatokea vita huku inainuka unapambana nayo, inatokea unainuka, yani umekuwa ni mtu wa kupambana na vita na vita na vita mpaka mambo yako mengine hayaendelei. Nisikize nikwambie kitu, kwa sababu kwa bahati mbaya sana, pamoja na kwamba umekuwa mwaminifu katika kupambana na kila vita, lakini bado umekuwa ukiteseka, bado umekuwa ukipigwa katika hizo vita. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa kuchagua vita ya kupambana nayo. Hiki ndo kitu ambacho kinawatesa watu wengi, na nina uhakika kinakutesa hata na wewe. Unashindwa kuelewa vita gani nisimame kupambana nayo na vita gani ninyamaze kimya. Kwa sababu lengo la vita mara zote, sikiza sauti ya Roho Mtakatifu, lengo la vita mara zote ni kuja kuangamiza imani yako. Lengo la vita ni kuja kupiga imani yako kwa Mungu. Maanake unajikuta unapambana na vitu fulani kwenye maisha yako, lakini the more you are fighting, ndio vile ambavyo hata imani yako kwa Mungu inaanza kushuka taratibu taratibu taratibu. Ninachotaka nikufundishe ni kwamba choose your battle wisely. Chagua vita yako kwa hekima. Chagua vita yako vizuri. Najua kabisa vita hii napiganaje, napambanaje na hii vita, kwa sababu sio kila vita upambane. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Vita zingine unashinda kwa kunyamaza, vita zingine unashinda kwa ukimya wako. 2024 ninakuombea, ninakuombea. Umekuwa ni mtu wa kupambana sana kwa miaka iliyopita, lakini imekufikisha wapi? Hayo mapambano yamekufikisha wapi? Kwa sababu wakati mwingine adui analeta vita ili akutege kwenye matendo yako, akutege kwenye mapokeo ya vita ambayo imeinuka, lakini pia utegwe kwa maneno ya kinywa chako. Watu wengi sana vita zinapoinuka, na wao wanainua maneno, wanaanza kuzungumza, wanaanza kuongea. Kuna vitu wanaongea ambavyo hawakupaswa hata kuviongea, na hivi vitu ndo vinaenda kuwafunga mahali. Hata Biblia inasema wamekamatwa kwa maneno ya vinywa vyao. Unaongea nini katika vita yako? Kwa hiyo kuna vita zingine ni za kunyamaza. Adui anainua vita, hataki tu upambane, anataka uzungumze kitu ambacho yeye atakichukua na atakitumia kama silaha kuhakikisha anakupiga mara zote. Adui anahitaji iko tu. Kwa hiyo you have to be, unatakiwa uwe mtu wa uelewa sana, na kufundisha hivi vitu usiendelee kuanguka anguka, na kufundisha haya mambo usiendelee kupotea potea. Be careful, be careful. Sio kila vita ni ya kuinuka na kupambana. Vita zingine unatulia pembeni mpaka adui anajiona mjinga. Vita zingine unanyamaza kimya mpaka adui anajiona mjinga, kwa sababu wanategemea uzungumze kitu atengeneze story nyingine. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza.
Wanaleta vita kwa ajili ya kukuchokoza ili uibuke. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi wamekuwa wakipanic, na ndio maana vita nyingi zinatengenezwa na chanzo ambacho sio sahihi. Wewe utasingiziwa kwamba unafanya kitu fulani, lakini sio kweli kwamba unafanya hicho kitu. Wewe utasingiziwa jambo fulani, lakini sio kweli, na wao wanajua kabisa sio kweli, ila kitu wanachokitaka ni paniki yako. Wanatengeneza kitu cha uongo alafu wanakuletea. Unajikuta una panic, unaanza kupanic, unaanza kuwatukana, unaanza kusema maneno, wanakukamata pale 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 kwenye maneno ya kinywa chako, kwenye maneno ya kinywa chako. Unalalamikaje? Watu wengi wamekuwa wakija madhabahuni. Hivi unapataje ujasiri wa kuanza kulalamika, kusononeka, kujisikia vibaya kwa kitu cha uongo ambacho unasingiziwa? Kwani ni lazima uthibitishie dunia ya kwamba wewe ni mtu safi? Ukijua wewe na akijua Mungu, si inatosha sana? Yaani kuna sababu gani ya kuendelea kutengeneza mazingira ya ulimwengu mzima ama watu wengi wakujue kwamba wewe ni mtaratibu, wewe ni mpole, wewe ni msafi, hautendi haya mambo, haufanyi hiki? Kuna sababu gani ya kuwaaminisha watu? Wana mbingu gani ya kukupeleka wewe? Wana mbingu gani ya kukupeleka wewe? Ikiwa ni wewe na Mungu, unajiona uko safi mbele za Mungu wako, enough is enough. Inatosha sana. Inatosha sana. Vita zingine nyamaza. Vita zingine kaa kimya. Vita zingine acha kuendelea kuongeaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mitego ni mingi. Wanatengeneza vita ili wakupate kwenye eneo lingine. Wanatengeneza vita ili uweke mashaka kwa Mungu wako. Wanatengeneza vita wakupate kwenye mazingira mengine. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04. Kama unahitaji ushauri wa kiroho ama unahitaji maombi na maombezi, 0758 70 88 04. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Somo hili linaendelea na tutakuwa live kabisa kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia kwa ajili ya kuendelea kukufundisha namna ya kuchagua vita. Vita gani ni ya kusimama upambane na vita gani ni ya kunyamaza kimya. Na nitakuonyesha lengo la vita. Kila vita ambayo shetani anaiinua, nitakuonyesha lengo lake. Mpango wa shetani katika hiyo vita ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Usitafute kushinda kwa kupambana. Wakati mwingine ushindi unapatikana kwa kutulia. Wakati mwingine ushindi unapatikana kwa kutulia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Tukutane baadaye katika ratiba yetu ya mafundisho. Very deep, very deep. Kwa sasa utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.